Hapa ni maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam ambapo Simba siku ya leo wako mtaani kwa ajili ya kufanya hamasa, ikiwa wamezindua rasmi hamasa za kuelekea katika mchezo wao wa Jumapili tarehe 15 Disemba 2024 dhidi ya Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Na baada ya uzinduzi bado wako katika maeneo hayo ya Temeke wakifanya hamasa zao kuelekea katika mchezo huo. Na hapa niko na moja kati ya shabiki ambaye anatoka katika kikundi hichi cha Kapu la Magoli ambaye anafahamika kwa jina la Hansi. Tuzungumze naye tuweze kujua yeye kama shabiki kwanza amepokea vipi hamasa hizi, lakini pia kuelekea katika mchezo wao wa Jumapili nini ambacho anakitarajia zaidi kwenye mchezo huu. Hansi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Wema?
Kwema kabisa.
Hamasa afu umepoa.
Ah, ubaya ubwela.
Sio kinyonge.
Umeona nimetoka kwenye vibe alafu umenivuta pembeni, kwa hiyo ubaya unakuwa ubwela.
Kwa hiyo sio kinyonge.
Haina kinyonge.
Okay, mmezindua rasmi leo hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa Jumapili. Kwanza hamasa hizi kwako wewe zinamaanisha nini kama shabiki wa Simba?
Ah, hizi hamasa kwanza zinatuunganisha mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na matawi yote kwa ujumla. Kitendo ambacho anachokifanya Ahmed Ally ni kutufanya kuwe wamoja. Yaani tusitengane, tuwe wamoja pindi linapotokea jambo letu, hasa katika hii michuano ya kimataifa. Siku zote inapotokea michuano ya kimataifa, basi lazima itaandaliwa hii masuala ya hamasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalichukulia kwa ukubwa na kwa heshima sana, na ndio maana unaona tunaungana na semaji kila sehemu tunakuwa tupo naye kutokana kwa ajili ya kuipambania Simba yetu.
Okay, nyie kama kundi la Kapu la Magoli bado hamjawa tawi rasmi, lakini Simba wametambua mchango wenu na leo wamekuja kuzindua hamasa hizi kwenye tawi lenu. Wewe kama moja kati ya memba wa Kapu la Magoli umejisikia vipi kupitia huu mchango wenu ambao mnaofanya kwa Simba na wao wameona mchango wenu?
Hakika nimejisikia faraja na nimefurahi kwa sababu ni kweli kwamba yale tulikuwa tunayafanya kwa muda mrefu sana, uongozi wameona kwamba sisi tunapambana na timu yetu na wamethamini mchango wetu na mpaka leo wamekuja kufanya uzinduzi hapa wa hamasa katika tawi nini kundi letu, na maneno ambayo ameongea Ahmed Ally kwa ajili ya kundi letu, ina maana muda sio mrefu tutaenda kwa tawi. Kwa hiyo inatupa faraja na kuzidi kuipambania Simba yetu, kwa sababu tulipotoka ni mbali sana mpaka sasa hivi, kwa sababu kapu ukiliangalia hata kwenye michuano ya kimataifa linatumika hadi na uongozi kwa ajili ya kuliwekea pesa. Kwa maana limeonekana thamani yake na tunashukuru kwa kututhamini, na sisi tutaendeleza ubaya ubwela, tutaendelea kuwathamini viongozi wetu na tutaendelea kuipambania Simba kila sehemu ambayo itakapoenda.
Bravos wamekaa kwa Mkapa. Simba mnaifahamu thamani ya Benjamin William Mkapa. Sfaxien yuko kwa Mkapa Jumapili. Vipi mnatoboa?
Kama tunavyosema pale kwa Mkapa ni machinjioni, haijalishi nani anakuja pale tunakutana naye, hasa katika hii michuano ya kimataifa. Simba katika michuano ya kimataifa huwa inabadilika, yaani wachezaji wake wote unaweza kuwafananisha kama kina Messi, kina Ronaldo, wanabadilika wakishacheza katika hii michuano ya kimataifa. Na tuna hali na tunajiamini, na kutokana na wingi wa hamasa huu washabiki wakijiongeza kwa wingi, kama sisi nafasi yetu ya nafasi ya 12 ni kama mchezaji wa 12, tukishirikiana kwa pamoja na imani pale, hii timu ni ngumu sana, nashindwa kuitaja. Wakifika pale tutawachinja vizuri tu.
Sfaxien.
Ile niweza kuitaja Ahmed Ally na wewe hapa kidogo umeipatia.
Okay, umesema kwa Mkapa mnaitambua thamani yake na Simba inabadilika kwa Mkapa. Jumapili mnaenda kucheza nao. Umetoka kupoteza pale nchini Algeria dhidi ya klabu ya pale nchini Algeria ambayo umecheza nayo. Mnarejea hapa nyumbani kucheza na timu kutoka pale Tunisia. Alama tatu kwenye kundi lenu si haba. Mnaenda kucheza naye, amepoteza michezo yake yote miwili. Wewe kama shabiki, tumaini lako kwa Simba kupitia mchezo huu iko vipi?
Tumaini langu ni kupambana ili tupate alama tatu. Mechi ni ngumu kama ulivyosema kwamba hii timu ambayo tunaenda kukutana nayo washapoteza mara mbili, kwa hiyo wanataka kujinasua kutoka kwetu, na sisi vile vile tunahitaji alama tatu. Unajua uzuri wa hii michuano, kikubwa zaidi upambanie nyumbani kwako. Ugenini ndio utajua huko huko lolote litakalotokea, lakini kikubwa upambanie nyumbani kwako. Kwa hiyo sisi tutapambania kwa hali yoyote, ili mradi tuondoke na alama tatu, ili mradi na zile tatu tulizopata mwanzo tuwe na alama sita.
Okay, mmesema kwamba kwenye kundi lenu ni kikubwa ni kupambana nyumbani. Pointi ambazo mmeshachukua ni tatu nyumbani. Mnaenda kwenye mchezo unaofuata ni nyumbani pia, mnahitaji kuchukua alama tatu. Mnatoboa kuzichukua?
Na ndio maana nikakwambia Simba ikishafika kwenye Mkapa inakuwa yani inapambana kwa hali yoyote. Yani tutapambana kwa njia yoyote ili mradi tuzipate alama tatu. Hatutakubali kupoteza Benjamin Mkapa. Kama kupoteza tupoteze nje, lakini sio Benjamin Mkapa. Kwa hiyo alama tatu za nyumbani tuna uhakika nazo bila shaka.
Okay, Simba imefanya kila jitihada kwa upande wao mpaka hapa ilipofika wachezaji kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wenu wa mashabiki Mangungu juzi. Asema kwa upande wa uongozi wamemaliza, kwa hiyo ni jambo la benchi la ufundi kufanya kazi yake, lakini pia nyinyi mashabiki sasa mmeanza hamasa hii leo. Wewe kama shabiki una nini cha kuzungumza na mashabiki wenzio kuelekea katika mchezo huu?
Kikubwa nawaambia tu mashabiki wenzangu tujitokeze kwa wingi kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba tunahitaji timu yetu tuipe sapoti, na sapoti yetu sisi mashabiki ni kuingia uwanjani kwa wingi na kuwapigia kelele mwanzo mwisho. Naamini tutapata ushindi.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Okay, huyo ni shabiki wa Simba ambaye anatoka katika kundi hili la Kapu la Magoli kama ambavyo mnafahamu kwa jina la Hansi, na amezungumza na mashabiki. Kazi kubwa Simba wameifanya kama mashabiki, muujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kwenda kuhamasisha wachezaji wenu kwa ajili ya kudakiza dakiza ili muweze kupata ushindi na alama tatu za hapa nyumbani Benjamin William Mkapa. Langu jina ni VICA 7 Vika 7, nyuma ya kamera ni Mesto Eliudi. Endelea kusalia hapo hapo SIMKWAI TV.